Ni takribani siku moja imeweza kupita tangia mwanamuziki Diamond Platnumz aweze kuachia wimbo wake mpya unaenda kwa jina la Happy, ambao hivi sasa ni namba moja trending huko kwenye mtandao wa YouTube na kwenye baadhi ya platform zote. Diamond Platnumz amekuwa akiumana kweli kweli kuhakikisha kwamba wimbo huo unazidi kuwa wimbo popular katika platform zote ambazo zinatumika kusikilizia muziki. Ukizungumzia Boomplay, Spotify, Audiomack na sehemu nyingine zote, Diamond Platnumz ana utawala wake. So wimbo huu wa Happy Diamond Platnumz ameweza kutarget kuachia katika kipindi hiki cha sikukuu za Eid, ambapo mashabiki wameenjoy na comments za wengi wamefurahia namna ambavyo vibe Diamond Platnumz ameweza kuliendesha katika wimbo huo wa Happy. Na hii sio mara ya kwanza kwake Simba kuweza kuachia ngoma ambazo zina asili ya vibes and banger. Ukitazama wimbo kama Enjoy yeye aliweza kushirikishwa na Juma Jux, wimbo kama Ololufemi na wimbo huu wa Happy ni nyimbo ambazo zina mtiririko wa mahadhi ya kufanana, ambapo mashabiki pia wameliongelea hili. Sasa jambo ambalo watu wengi wameweza kushangazwa nalo ni mara baada ya wimbo huu kuweza kupenetrate mapema mno kuwafikia mpaka baadhi ya watu maarufu wakiwemo wachezaji ambao wameonekana wakivibe na wimbo huu. Hii hapa ni ishara ya kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anazidi kupiga hatua kimataifa zaidi. Lakini pia wapo wanaosema kwamba Diamond Platnumz ameweza kukopi wimbo huu kwa Mr Flavour, ambapo ana wimbo wake wa Msabola uliokuwa huko kwenye platform zote, hata pale YouTube kuna official video yake ambayo imeweza kuachiwa. Sasa namna ambavyo melodies Diamond Platnumz amedondoka nazo katika wimbo huu wa Happy na ukitazama na wimbo wa Mr Flavour kuna namna kama kuna vitu vinafanana hivi. Sasa hapa ndipo ambapo mashabiki pia huko Instagram wamekuwa wakizungumza mengi na kuongea kwamba Diamond amekuwa ni mtu wa kufanya sampling ngoma za wenzake. Lakini hata hivyo pia watu wengine wamekuwa wakimsifu Diamond Platnumz kwa kusema kwamba ni miongoni mwa strategies ambazo Diamond Platnumz anazitumia ili kuweza kuufikisha mziki huko Afrika Magharibi ikiwemo Nigeria, sababu Nigeria ndio kitovu na ni sehemu ambayo unaweza ukapenetrate rahisi kimuziki. So unapozungumziwa zaidi huko Nigeria ndipo ambapo unaipa promo ngoma yako, na pengine Diamond Platnumz anatumia njia hizi ili tu kuweza kujitengenezea kuzungumziwa kwa watu wa Nigeria, lakini pia kupata penetration ya muziki wake kimataifa zaidi. So hapa mambo yamekuwa ni mengi sana, mashabiki wamekuwa wakizungumza mengi, wadau wengine wamekuwa wakitoa comments zao mbalimbali katika hili ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifanya. So wewe kama shabiki wa Wasafi na Diamond Platnumz, comment yako ni ipi ama unaunga mkono pande ipi katika hizi? Tuambie kwenye upande wa comments hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa umejiunga nasi hapa na utopitwa na habari pamoja na matukio ya entertainment na zote zinazoendelea kutikisa mjini. Sisi tutakuletea hapa kwa wakati na wasaa husika.